ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. وعلى آله وصحابته وكل من ينادى به مولاه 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 وتبع تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: توبوا إلى الله توبة نصوحا. أما بعد، فيا إخوة في الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، ففي تقواه إصلاح الدين والدنيا والآخرة. أما بعد، Ama ndugu zangu Waislamu, baada ya kumuhimidia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha mimi na wewe leo miongoni mwa wengi, miongoni mwao ni watu ambao wenye thamani kubwa, watu wenye vyeo vikubwa, watu wenye amali nyingi nyingi, na wao walitamani siku hii ya leo na Shaabani hii ya leo wawepo, lakini wallahi Allah hakuona sababu ya kuwaacha mimi na wewe walalahoi, mimi na wewe wahangaikaji, mimi na wewe kula kwetu hatujui kama tutakula mchana tutakula usiku. Allah ameweza kutuhurumia na kutufikisha katika Ijumaa hii, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ama ndugu zangu, nimezipeleka rehema na amani kwa mbora wa umma na si mwingine kipenzi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ali zake na sahaba zake, na sisi kwa pamoja sote tuliohudhuria katika masjidi hii ya Nyanga, kwa pamoja tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu na atuweke atufikishe katika Ramadhani, ili tayari Allah na sisi atukutanishe na mitume waliotangulia na waliofanya kheri waliotangulia kwa huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama ndugu zangu katika imani, hutuba tutazungumza mambo saba ambayo ukiwa nayo wewe Muislamu basi unahesabika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ni miongoni mwa watu wanaofanya toba. Lakini kabla hatujaingia kwenye toba, mwezi wenyewe huu tulionao ndugu zangu katika imani ni mwezi wa Shaabani. Baada ya Rajabu imekuja Shaabani, na baada ya Shaabani inakuja Ramadhani. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja anawaambia masahaba radhiallahu ta'ala anhu, anawaambia Rajabu shahari, hakika mwezi wa Rajabu ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema wafadhuluhu ala sairi shuhuri, na ubora wa mwezi wa Rajabu katika miezi mingine basi kafadhili ala sairi anbiya, ni sawasawa na ubora wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama juu ya mitume wengine. Alipoanza pia hapa nirekebishe kidogo, asema Rajabu shahrullah, Rajabu shahrullah, kwamba mwezi wa Rajabu ndiyo mwezi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fadhuluhu, na ubora wa mwezi wa Rajabu ala sairi shuhuri, katika miezi mingine yote, anasema kafadhulullahu ala sairi alkhalqi, ni sawasawa na ubora wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya viumbe wake alivyoviumba vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo akasema Mtume wa Shaabani shahari, na Shaabani ndio mwezi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fadhuluhu, na ubora wa Shaabani ala sairi shuhuri, katika miezi mingine yote, kafadhili, ni sawasawa na ubora wake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kama juu ya mitume ambao waliotangulia. Akasema wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani akasema ndio mwezi wa umma wangu. Wa fadhuluhu ala sairi shuhuri, akasema na ubora wa mwezi wa Ramadhani katika miezi mingine, anasema kafadhili ummati ala sairi umami, Ni sawasawa na ubora wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya ubora wa mitume wa umma zingine zote zilizotangulia. Kwa hiyo nimeona pia tuweze kukumbushana kwamba hii tuko kwenye Rajab, na huenda Ijumaa itakayokuja hatutokuwa na Ijumaa tena nyingine ya Shaabani, kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa Shaabani. Hatutokuwa na mwezi mwingine tena wa Shaabani isipokuwa tutakuwa ndani ya Ramadhani baada ya Ijumaa inayokuja. Allah tujalie tufikishe tukiwa salama na amani. Akasema Rajabu litathhiri qalbi. Kwa hiyo malengo ya Allah, utukufu wa mwezi wa Rajab, mwezi wake, asema litathhiri aljasadi,